Tulipokuona kwamba uchaguzi umevurugwa, tulitoa wito kwa wananchi kwa njia za amani kabisa kusimama hadharani na kutetea katiba ya Zanzibar. Na sisi tukiwa viongozi tuliamua kuonyesha mfano. Sasa hilo halikuwapendeza watawala kama kawaida yao. Kwa hivyo waliamua kutuvamia wakati tunaelekea katika hapo pale ambapo tuliamua kukusanyika, wakatuvamia, wakaanza kutupiga wakati wanatuingiza ndani ya magari, na hatimaye tulipofika katika makao makuu ya polisi ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, katika eneo maarufu linaloitwa Mwembe Madema, kama wenyewe walivyoahidi kwamba watatupiga kipigo cha mbwa koko, kilikuwa ni zaidi ya mbwa koko. Kwa hivyo tulipigwa vibaya sana, na mimi walikuwa wakiniita kwa jina hasa. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Sergeant Isa, ndiye akisema hasa huyo mleteni, ndio tunamhitaji hasa. Walinipiga vibaya sana na wenzake, mateke, marungu, magongo, kila sehemu ya mwili wangu.
Sababu ya kuwapiga ilikuwa ipi?
Hakuna sababu yoyote, kwa sababu sisi hatukukaidi. Hapo alipotusimamisha sisi tuliamua kukaa chini kabisa kuonesha kwamba haturesist jambo lolote, lakini ilikuwa nadhani ni zile chuki ambazo zimeshajazwa tayari dhidi yetu, na kufika pale chombo cha polisi ambacho kinapaswa kuwa ni walinzi wa raia na mali zao kikageuzwa kama ni mkono wa siasa, kikajazwa chuki mpaka kuona kwamba wapinzani kama vile ni maadui au mahaini wa nchi, na wakaona kwamba labda kazi yao ni kufanya kazi ya CCM ya kupambana na sisi wapinzani. Ndio kilichokuwepo
Ulitibiwa kule kule Zanzibar, alafu ukaja hapa Nairobi. Kwa nini uliona unahitaji matibabu ya ziada?
Zanzibar. Mambo mengi bado tuko nyuma katika matibabu, kama ambavyo ndio maana wananchi hawaitaki CCM kwa sababu imeshindwa kuendeleza nchi. Moja ni hilo eneo la matibabu. Nashukuru tangu kituo cha afya cha Ziwani polisi nilipopelekwa kwa huduma ya kwanza, walinipiga shindano ya kupunguza maumivu, na wao wakawa wema kusema nipelekwe kufanya x-ray katika hospitali ya Rahma, na nikapata x-ray, na ndiko katika matibabu ya mguu waliponifanyia matibabu ya awali. Lakini daktari alikoko pale alisema wazi kwamba kuna baadhi ya mambo wao hawawezi, hasa kwa jinsi bega lilivyovurugwa na mguu ulivyovurugwa, fractures nyingi sana, inataka watu wazoefu, hospitali yenye vifaa vya kisasa na madaktari ambao wa orthopedic kwa mifupa ambao wana utaalamu wa mambo haya. Kwa hivyo tulikuwa na choice. Mwanzo tulikuwa tukifikiria kwenda India ambapo watu wengi huwa wanakwenda kwa uzoefu wao, lakini kutokana na haya mashaka ya corona na utaratibu wa kusafiri kwa mgumu, ikaona kwamba itatuchukua muda mrefu na hatuwezi kukaa zaidi kutokana na maumivu. Ndio tukaona Nairobi kuna matibabu mazuri na hospitali hii Nairobi Hospital inasifika sana, ni karibu na Zanzibar, ndio tukaamua kuja hapa.
Ilikuwaje mkitafuta kwa mfano hati za kusafiria ama vibali vya kutoka nje Tanzania? Maanake kuna baadhi ya wanasiasa ambao kidogo wamepata mshike mshike wanapojaribu kuingia Kenya.
Hati za kusafiria tulikuwa nazo tayari, lakini hiyo siku ambayo tulikuwa tusafiri, maana mwanzo tulipanga kuondoka siku ya Jumanne, na tulipofika pale tuli check in kwenye shirika la ndege, lakini tulipofika sehemu ya uhamiaji tukazuiwa. Na kwa hakika tuliona ajabu, kwa sababu hatukuficha. Wakili wangu na wakili wetu kwa jumla aliwaarifu polisi kwamba kutokana na hali yangu, na kwa sababu hiyo hatua ya awali ya kupeleka hospitali za Zanzibar ni polisi wenyewe ndio ambao walinipeleka. Kwa hivyo aliwaambia kwamba kutokana na hali yake lazima aende akafuate matibabu zaidi Nairobi, na wao wakasema hawana pingamizi. Lakini ajabu, wengine kwa utashi wao labda na kutaka kujipendekeza na ukereketwa wao tu kwa Chama cha Mapinduzi pale uhamiaji wakatuzuia. Lakini baadaye baada ya kufanya mawasiliano ndio hatimaye siku ya pili Jumatano tukapita, hatukupata matatizo, tumeweza kuruhusiwa kuja hapa.
Na mlipokuja mapokezi yamekuwaje hapa Nairobi Hospital?
Tunashukuru walisharifiwa mapema, kwa hivyo tulikuta gari ya wagonjwa ambulance inatusubiri airport, ikatuchukua hadi hapa. Alipofika hapa hatukuchukua muda, tulifanya vipimo vyote muhimu vinavyohitajika. Nakumbuka tuliingia hapa kama saa 1:30 saa 2 usiku, lakini niliingizwa wodini saa 8 ya usiku kutokana na vipimo vingi ambavyo nilifanyiwa na kwa upana kama ambavyo mwenyewe nilipendekeza. So pia tulikuwa tuna wasiwasi wa mbali ya maeneo niliyoumia mguu na bega, lakini kwa napata maumivu makali sana katika maeneo ya mbavu na chini huku. Kwa hivyo hata daktari wa Zanzibar alisema, alipendekeza niangaliwe pia figo na mbavu na maeneo mengine yote, kifua. Kwa nashukuru aliniangalia maeneo yote, walichukua damu, na baada hapo tena siku ya pili ndio wakaanza kuona, baada ya kupata vipimo vya awali walioda bado vipimo vya pili vifanyike daktari, na baada hapo ndio hatimaye tumeanza matibabu kwa juzi kufanya upasuaji wa mguu kuweka sawa, na tukijaliwa tunategemea kufanya upasuaji wa bega.
Na tuingie kwenye siasa.
Umezungumzia mengi kuhusiana na hali ya siasa na demokrasia nchini Tanzania. Kwa mtazamo wako, mko wapi sasa kisiasa katika Tanzania nzima?
Tanzania iko katika njia panda, na kwa hakika tumerudi nyuma kuliko hata ilivyokuwa wakati wa chama kimoja. Maana ni bora watawala waseme kama hawataki demokrasia ya vyama vingi, wavifute, tujue sote tumebakia na chama kimoja, watawala wanavyotaka wao. Lakini katika hali kama hii ambapo tunadanganywa kwa vyama vingi, lakini hatimaye ukiwa mfuasi wa vyama vingi, ukiwa na maoni tofauti, unakuwa kama vile ni adui wa taifa. Hii hali si nzuri kabisa, na nadhani kama kweli watawala wana nia dhati, imefika pahala kabisa kuwa na mjadala wa kitaifa juu ya mwelekeo na mustakabali wa kisiasa wa Zanzibar na Tanzania, kuona tunakwendaje. La kama si hivyo, kwa hakika tunaelekea kubaya sana.
Kwa nini unadhani mpaka sasa CCM wanashikilia, wanataka wao wao tu ndio na mizizi kila mahali, hawapi nafasi upinzani?
Nadhani bahati mbaya kwao wamegeuza siasa kama ni ajira, na kwamba ndiyo pahala pa kupata maslahi yao yote wao na familia zao na marafiki zao na kikundi kidogo kilichojifanya cha watawala. Haijafanywa na wale hawajaitazama siasa kama ni mfumo wa kutumikia watu na nchi, kwamba uchaguzi ni njia ya kuwapa fursa wananchi kuchagua chama kipi na viongozi wapi wanawaona wanafaa kuwaongoza kwa miaka 5, na baada ya miaka 5 kutoa fursa kwa wengine kuwapima kwamba wanafaa waendelee tena na kama hawafai kuwapisha wengine.
Upinzani kwa sasa hivi sasa unadhani watafanya kipi ili angalau waweze na wao kuaminika, kuaminiwa na watu kwamba na wao wanaweza kuongoza endapo muda utatokea na nafasi?
Upinzani hasa ninakotokea Zanzibar, lakini naamini hata bara, hatuna shida ya kuaminika, na hasa uchaguzi huu, sababu watu wengi walidhani baada ya miaka 5 ya kuzuiwa shughuli za kisiasa, bunge kuwekwa gizani, vyombo vya habari kutishwa, matumizi ya mitandao ya kijamii kudhibitiwa, watu wengi wamepotea na kuumizwa, ilitegemewa watu wangekuwa na hofu, lakini kampeni zimedhihirisha watu kiasi gani walihamasika. Na hata hivi tunavyozungumza Zanzibar kwa mfano, watu pamoja na yote iliyotokezea, maafa makubwa sana, lakini watu wanaonyesha wazi wazi jinsi ambavyo hawaridhiki. Kwa hivyo imani ya wananchi kwa upinzani iko pale pale. Swala linakuja ni vipi tutakwenda zaidi ili kuondosha hizi hasama ambazo zimejengeka na kupelekea hali kama hii. Mwaka 2009 sisi tukisaidiana aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati ule Dr. Amani Karume, tuliongoza harakati zilizopelekea maridhiano Zanzibar, ambayo yalitaka kwamba tuondoshe hasama hizi kwa kuwa na mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, tugawane madaraka, kwamba kusiwe na mshindi na mshindwa, bali sote tuwe washindi kama wananchi wa Zanzibar na kuiongoza Zanzibar kwa pamoja. Kama kweli wanataka Zanzibar isonge mbele, basi pa kuanzia ni kwenda katika maridhiano. Tena maridhiano si tu ya wanasiasa, lakini maridhiano ambayo yatakwenda kwenye kina kikubwa zaidi na kuwahusisha wananchi wenyewe ili kuifanya Zanzibar irudi kuwa Zanzibar moja yenye matumaini mema kwa watu wake wote.
Na aliyeshinda urais sasa hivi kwa Zanzibar, nyinyi kwa upande wenu unamtazama vipi?
Mimi bado nashindwa kumhukumu kwa sababu sijamuona akikemea yote ambayo yamefanyika. Haya ni juu yake yeye kututhibitishia sisi na kututhibitishia umma kama kweli anayachukia haya, na haya hata yathibitisha kwa maneno matamu, yanathibitishwa kwa vitendo. Kwa hivyo ni jukumu lake. Sisi tuna kiongozi mahiri, makini. Maalim Seif amethibitisha wakati wote kwake madaraka si hoja, maslahi ya Zanzibar na Wazanzibari yako mbele zaidi. Akinyosha mkono Maalim Seif atanyosha mara mbili zaidi. Kwa hivyo wanavyosema wenyewe, mpira uko kwenye goli lake.
Shukran sana IsmailJusssa, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo anayepokea matibabu kwenye hospitali ya Nairobi baada ya kupigwa na vikosi vya usalama walipokuwa wanafanya maandamano ya amani kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu kwa upande wa Zanzibar.